السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله وبركاته.
الحمد لله الذي حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
جل جلاله.
وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله
سلم عليه.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى ممر الأيام والسنين. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia kipenzi chetu Bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nikiwa na furaha nami kwa nimetiliwa ubani nami nifike baada ya kuwa mtoro siku nyingi katika mji wangu.
الله عليه وبارك عليه.
Huu ndio mji nilipozaliwa mimi. Mimi naitakidi hivyo. Nilikuja ni kijana mdogo kutoka Tanzania, lakini imani yangu mimi najifakhiri sana kwa kuja Kipini.
Alhamdulillah.
Ujio wa hapa ndio umenifungua mpaka nimepata maguu ya kusimama mbele zenu. Nilikuwa sina maguu, nilikuwa kiwete kama hao miongoni mwa viwete, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo,
صليان
lakini alhamdulillah nikapata haya maguu ya kusimama, na leo nikaa mimi nasimama katika mimbari huku na kule, yote kwa sababu kwamba ya hawa mabwana hawa walioko hapa wawili. Ule ni mzee wangu ambao kwamba Ustadh Adnani, Mwenyezi Mungu ampe afya njema, na Ustadhi Mwenye Abdalla, tumekulia pamoja, wamenisomesha, tumecheza mipira kwa hodari, wenyewe wajua wao wale watu wa zamani. Alhamdulillah, ilikuwa hunipati kwa lolote, mpaka ngumi pia maarufu. Uliza wale wazee wenyewe, vijana hamjui, lakini ukiuliza wazee watakwambia yule alikuwa hashindi na jambo, mpaka kwenye ngumi pia yumo. Makonde nimo, kwenye ngumi nimo, wapi nimo, mimi kila sehemu nimo, isipokuwa katika mabaya tu. Alhamdulillah sikuingia huko, lakini nashukuru wamenistahimilia walimu wangu hawa, wamenilea na tabu nilikuwa nikiwapa, lakini alhamdulillah wakanistahimilia mpaka leo. Nasema na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Na najifakhiri, sikusoma kwingine kokote, sikusoma kokote isipokuwa ni hapa. Alifu nimeanza hapa na alhamdulillah kamaliza msahafu hapa, na ilmu nikasoma hapa. Mimi ndio mtu wa kwanza kufungua ile madrasa pale.
قد فاز صلى الله
Kabla madrasa ile haijamalizika mimi niko hapa, na ilipofunguliwa mimi ndio mtu wa kwanza katika vijana ambao kwamba waliosoma hapa, mimi moja, mimi nahesabu moja. Namba mbili watajua wenyewe huko, kila mmoja atasema, lakini mimi moja, maki mimi ndio nilikuwa hapa mwake. Alhamdulillah, nimepewa leo nafasi hii nizungumze. Mwenyezi Mungu kwanza mrahamu shekhe langu mlezi wetu Ustadh Sidali Muhammad Adnan Al-Ahdali, babangu, maki sikujaliwa hata siku moja kumuita ustadhi, nilikuwa namuita babangu, na yeye mwenyewe alikuwa akiulizwa huyu nani, asema huyu ni mwanangu. Hii ndio kauli alikochukua mpaka mwisho wake. Jamaa akasema mimi mna Ahdaliyin, yani katika miongoni mwa wao, na mimi kaingia minna kama alivyokuwa nani Salmano minna, na mimi nao nikachomekwa hapo. Alhamdulillah, na mimi kwa sharifu kwa upande mdogo, yani sio kwa mlango, yani nimeingizwa katika mlango wa bwani yani. Alhamdulillah, Mungu ajaze kila la khair. Nashukuru hizo nuru zao ndio tumefikisha hapa. Ama hakika ni hayo ambayo kama tulikuwa tumeambiwa hizo ziza. Nadhani si ni ziza, si ni viza. Alhamdulillah, tumeambiwa hapa nuru hizo, na ndizo ambazo kama ndio tumetuweka hapa. Hakika masahaba walikuwa wakimpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutazungumza masahaba namna ya maulidi yao waliokuwa yafanya, sisi hatujasoma maulidi.
Sisi hatujasoma maulidi kabisa. Maulidi ya masahaba yalikuwa majuu kabisa, wala hatuwezi sisi kuwafikia wao, wala hakuna moja ambalo kwamba sisi tumelifanya hapa kwamba masahaba hawakufanya. Wala sidanganywe na wale mawahabi. Yani ile taadhima ambayo kwamba walikuwa wamefanya masahaba juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam adham, ni ya juu kupindukia. Moja katika iliyoko katika Sahih al-Bukhari, wenyewe masahaba wasema yule Urwa bin Mas'ud alikuwa ni kafiri wakati huo, ametuma katika soma katika ile sulhu Hudaybiyah, ile sulhu Hudaybiyah alipokuwa ametuma yule Urwa bin Mas'ud na Makureshi aje akutane na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye sulhu hiyo. Mtume alipokuwa yeye amekwenda kwa ajili ya umra, wala hakwenda kwa ajili ya vita. Akaja yule Urwa akatumwa na Makureshi aje azungumze na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametuma mtu ambaye kwamba alikuwa mwerevu hodari sana kwenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokuja akakutana na mtume wetu alayhi salatu wassalam, aliporudi kule kwa Makureshi, habari aliyopelekea nyingine tofauti na yale ambayo kwamba alikuwa ametumwa. Asema katika namna aliyoyaona wale maswahaba walivyokuwa wakimtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema mimi sijaonapo. Mwisho mmoja ambaye kwamba alisema sema ma tanakhama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajul minhum. Makubwa haya ni makubwa, namna ambavyo masahaba walivyokuwa wao wanamtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema yule Urwa kafiri huyo. Mimi nashangaa kuona mawahabi washangaa kuwa sisi namna tunavyomtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Urwa asema awaambie Makureshi, asema mimi sijaonapo watu ambao kwamba wamtukuza mtu kama ashabi Muhammad Muhammada, kama hawa watu Muhammad wanavyomtukuza mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
عليك.
Akasema ma tanakhama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nukhamatan, hakulirusha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kohozi. Si Tanzania kwa kohozi, nyuma itakororo.
Hivyo
Nyuma itakororo. Ili jina la kororo ndio zuri zaidi. Kuna tofauti ya kohozi mate na ile jikohozi. Kohozi lile zito lile ukilirusha haliendi, la nata lafanya ku nikazuia niseme kororo ama mwenye sema kohozi, hata ile kohozi. Ile jina lenyewe latisha. Hakulirusha Bwana Mtume sasa. Hiyo ni katika Sahih Bukhari, sio haitoki kwenye hadithi yangu mimi, haitoki kwenye mifukoni mwangu mimi. Asema yule Urwa, ma tanakhama Rasulullah sallallahu alaihi nukhamatan, hakulirusha Bwana Mtume sallallahu alaihi kohozi, illa waqa'at fi kaffi rajul minhum, isipokuwa wale masahaba wa kama goalkeeper. Wale masahaba wanakuwa kama goalkeeper, yani wao waona itakuwaje kohozi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lianguke chini, ile taadhima yani. Wacha yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waona ile kohozi lile lisianguke chini, illa waqa'at fi kaffi rajul minhum, linaanguka katika vitanga hiki vitanga vya mkono ambao kama mmoja wapo katika wale masahaba. Suala sasa linakuja hapa, wakishalipata wafanyaje? Wenda litupa au wafanyaje? Wadaraka wajhahu wa jasadahu, wanajisugulia katika macho uso wao na mwili mzima. Taadhima hiyo. Sisi hapa tumetingishika tu, sisi tumefanya dogo tu, ambapo kama hapa katika kutingishika kwetu juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumetaharaki kidogo, lakini masahaba wao kwa taharaki yao ilikuwa ni hiyo, walishindwa haswa lile kohozi lile. Na ndio maana yule Abu Sufyan yule asema mimi katika mambo ya ajabu ambapo kama alipokuwa amempata yule Khubayb radhiallahu anhu katika Tan'imi pale atakumnyonga, akamwambia waonaje wewe hapa pahala ulipo angekuwa ni mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hapa utamnyonga. Amechukuliwa huyo Khubayb na Zaid bin Dathina wanyongwa. Akaona kabla sijamnyonga huyu nimkufurishe kwanza kisha tumuue. Makureshi hao makafiri ambao kwamba yeye Abu Sufyan yuko pale amkufurishe bwana kama huyu. Angalia Khubayb kauli aliyomwambia kwamba Abu Sufyan pamoja na wale makureshi wote walioko pale. Yule Khubayb amwambia la uhibbu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi makanihi alladhi fihi tusibuhu shawkatun tu'dhihi Wa inni jalisun fi ahli. Sallu ala Muhammad.
صلى وسلم عليه.
Angalia mapenzi walionao masahaba. Ndio kasema sisi hatujafanya jambo lolote kuwashinda wale masahaba. Asema ambapo kwamba Abu Sufyani na ambapo kwamba kumjibu ambapo kwamba kajibiwa na Khubaybi, asema mwenyewe Khubaybi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huko aliko huko, mimi sitopendelea mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam huko aliko Madina, yeye yuko Maka anyongwa huko. Mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko Maka aliko anyongwa, yeye huko amedungwa na mwiba tuudhihi, na mwiba ule unamudhi, wa inni jalisu fi ahli, na mimi niko nyumbani kwangu mimi, wacha kwa hayo. Na mtu ananyongwa lakini asema mimi sitokubali mwiba ule mdunge, wacha mtu.
اللهم صل وسلم
Namna mapenzi walionao masahaba ilikuwa hali ya juu. Sisi hatujapata masahaba. Masahaba ni kama hawa ambao tutakuwa kuwazungumza, hali yao juu, na kama tufika hapo kwamba hawa maimamu ndio kabisa. Al-Imam Malik ndio sisemi kabisa, yeye alikuwa ashindwa Imam Malik kuzizungumza hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka atawadhe, mpaka atawadhe. Kuna dalili ya hiyo. Lao kama watu wanaambiwa wafanya bid'a, basi watamtia mpaka Imam Malik mpaka tawadhe ndiyo azungumze hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena ajitie na manukato, tena avae na nguo kama nzuri, kisha awe katika hali kama hiyo. Siku moja alikuja akaumwa na akrabu, ule nge kitumbo alikuja kuumwa, na yeye yuko katika hali ya darsa yake azungumza hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alishindwa kutaharaki, akawa ametulia kiheshima na adabu, kwa mimi hapa nazungumza hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazuia
عليك.
mdudu kama yule ambao kama nge kitumbo, akamuuma akamuuma, kisha akaondoka kidogo, akaritani tena mara pili, akaja akamuuma tena mara pili. Yeye ametulia tu, mwili umekuwa mwekundu, lakini ashindwa kuinua mguu. Aona nikiinua miguu hapa nitakuwa mimi hadhara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitakuwa mimi nimeivunja. Akaona umma na mimi nitaendelea na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taadhima alionao Imam Malik hivi. Alipoulizwa, tumemwona wewe nge kitumbo kama ule akikuuma na kuona ilikuwa ile mguu tunao mkanyage muone endelee, asema karihtu an aqta hadith Rasulillah sallallahu alaihi wasallam li ajli aqrab. Mimi nilikuwa nakirihika, mimi nachukia nisije nikakata hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kijinge tu, hiji kijinge tu, umma unavyotaka. Namna mapenzi walionao kama hayo. Na ndio maana al-Imam Malik yeye mwenyewe asema ma bitu lailatan illa raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haijanipitikia mimi usiku wowote isipokuwa nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujiulize mimi na wewe, ni lini tumemwota Mtume kama tuko na mashetani kutufukuza tu? Lini mimi na wewe tumemwota Mtume sallallahu alaihi wasallam? Suala la hapo, lini wewe, isipokuwa unaona mambo mabaya mabaya tu, lakini huyu kwa sababu alikuwa na mapenzi ya uhakika akawa yeye anasema ma bitu lailatan, haijanipitikia mimi usiku wowote, imekuja kwa nakira hiyo, usiku wowote, illa raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa nimemwota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa na mahaba, hadi ya mahaba ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi nasi tumetabaruku katika miongoni mwa mahaba hapa kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuyafanya haya kwa sababu tuna dalili ambayo kwamba za kutosha juu ya kwamba kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imana ni Mama Aisha alipoulizwa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu tabia yake amesemaje? Khuluqul Quran. Na tuambia sisi hatuna dalili na Qur'ani. Mama Aisha mwenyewe ameitoa wapi hii? Ameitoa ndani ya Qur'ani. Wewe ukitaka kumjua tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo mpaka mwisho ni Qur'ani. Yaani kuzaliwa kwake ni Qur'ani, kuishi kwake ni Qur'ani. Ukitaka kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakuambia jamani, hakuna maulidi. Hakuna maulidi, hakuna dalili. Mmoja alikuja kutana na ndugu yangu Sheikh Hassan Khuzayma katika yule Muhammad Ishaq yule ambaye kwamba alikuja na barazanji ya juzi, akawa naye yumo naye akawa yuko katika mitandao naye. Walikutana na ndugu yangu siku moja katika mjadala, Akasema hakuna dalili yoyote katika Qur'ani kuwa habari ya mazazi. Akaambiwa ipo. Sasa alipokuja akaambiwa nitaka unitafsirie wewe fajaat na makhafu, utanitafsiria hapa ukamjia nini ule uchungu ule mama Maryam uchungu wa nini? Ashindwa kusema mazazi. Neno hili ule uchungu uliomjia wa mazazi, ashindwa kusema huo ni uchungu wa mazazi. Kwa mama Maryam ajua mwanzo, kwa wewe asema hakuna kabisa katika nini kuzaliwa. Ikiwa mama Nabii Allah Isa atajwa ndani ya Qur'ani mazazi yake, je, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, somo wadhuha mpaka mwisho utampata bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa alikuwa nani? Siambiwa kwa yeye alikuwa yeye ni yatima. Wadhuha wal-laili ma wadda'aka rabbuka mish khairun laka min al-ula. Ukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye katika kutajwa kwake yeye mtume wetu alayhi salatu wasallam alikuwa ni yatima, alikuwa ni kadha kadha. Atakuwaje kama yatima kama hakuzaliwa? Itakuwaje kuwa yeye ni yatima na yeye hakuzaliwa? Ni kuwa hawa amezaliwa ndio kupatikana hayo yote, na kule kuzaliwa kwake sisi tukaita haya ni maulidi, kwa sababu ndipo kumepatikana haya. Yule kibatu akaja akasema itakuwaje kuwa wanyama ati walizungumza ni ujahili. Itakuwaje kuwa wanyama walizungumza siku hiyo? Akajunukwa akaenda akazungumza na paka. Paka, wewe kuna habari bwana wenzako walikuwa kwenye maulidi? Mwenyezi Mungu akamfedhehesha mapaka wakahudhuria maulidi ajabu. Wakamfedhehesha paka bwana, akamwambia hatuko pamoja na wewe sisi. Tuko na Mtume sasa. Wakahudhuria huko kwao tena Zanzibar huko, wakahudhuria ajabu katika hadhara. Lakini swala moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sifa ya ule alimu tu, ule mwanachuoni ule, sifa ya alim, hadithi sahihi kabisa, sifa ya mwanachuoni. Wewe kupata daraja kwa wewe alim, wewe mpaka daraja kuipata hiyo, wewe ni warathatul anbiya kwanza, ni mrithi wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usingeipata daraja wewe ukaitwa alim isipokuwa wewe ni mrithi wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na daraja hiyo unaipata ni kwa sababu ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume mwenyewe asema kuwa ule alim ule kama mtu ambaye kwamba yeye ni alim, mjuzi, mwanachuoni, la yastaghfiru lahu man fi samawati, walioko mbinguni wanamjua yeye. Ule alim ule mwanachuoni ule, wewe wasema kwa namna gani samaki, tena akasema wale samaki hata walizungumza wote kwa kumtambua bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukwambia hili sasa, tuambia wacha Mtume, tukwambia mwanachuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yastaghfiru lahu man fi samawati, walioko mbinguni wote wale wanamtambua ule alim na wanamuombea maghfira fulani, ya Rabbi msamehe huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukoma hapo, akasema wa man fil ardhi, na wale wapi? Kwa hivyo na huyo samaki yumo hayumo? Wote wamtambua nani? Wewe alim. Mwache Mtume sallallahu alaihi wasallam, wacha wewe unashangaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tukwambia mwenyewe Mtume asema mwanachuoni atambuliwa wa man fil ardhi, hao wote hawa wao lastaghfiru lahu, yarudi kule kule kwa hao wote wanamuomba Mwenyezi Mungu huyu mwanachuoni. Sasa wewe waseme kisha haikukoma hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amsuta watu akamwambia wa hata alhaitan fil ma, hata yule samaki ule vijidagaa si kitu gani, wote wale walioko baharini wote na maji baya, maji baridi, si maji gani, wote wale lastaghfiru lahu, wanamtambua nani? Yule kwa mwanachuoni. Wewe washangaa kwa mtume tu peke yake, si jambo dogo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atambuliwa na majiwe, jiwe. Mtume sema inni la a'rifu hadra bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'ath, mimi natambua jiwe. Wewe tutaka mdomo wake ile jiwe liko wapi? Tena Mtume sasa tena shangaa, itakuwaje samaki wazungumze kwa lugha ya Kiarabu? Tukwambia haya, Mtume kwambia sasa yeye alijua jiwe Katika Maka lilikuwa likimsalimia salamu alaika. Muulize Mtume lilikuwa likizungumza lugha gani? Kihindi?
Usale Mtume.
Muulize Mtume sallallahu alaihi wasallam lile jiwe lilikuwa likizungumza lugha gani? Na Mtume amezungumza lugha ya Kiarabu. Wewe muulize Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa lile jiwe linazungumza lugha gani? Tena Mtume asema inni la a'rifu al'ana, nalijua sasa hivi. Wacha hilo, mbona ile ndogo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akaletewa nyama na Myahudi ikapikwa vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ataka kuila ile nyama ikamjulisha Mtume. Mtume akasema innaha tukhbiruni annaha masmuma, hii nyama imepikwa, sijui mdomo wake uko wapi. Hiyo nyama imepikwa. Baada ya kupikwa, hizi hadithi jamani katika Imam Tirmidhi, Sahihi Tirmidhi utayapata. Nyama ile ikamjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia mwenyewe asema innaha, inna nini? Harfu gani? Sitokidi. Mwenyewe Mtume innaha tukhbiruni annaha masmuma, kwa hii nyama yanjulisha mimi kuwa hii nyama imejazwa sumu, msileni. Mmoja akajaribu kuila kafika mbali, lakini yeye bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nyama yampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, usinile. Wewe asema samaki, samaki sana mdomo bwana, akizungumza kwa toshangaa nini? Mobile yangu azungumza ni vyuma vyuma tu hivi, sijui mdomo wake uko wapi. Itakuja kuwa samaki bwana, samaki sio mdomo, samaki sio macho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alfaza ala habibi.